Huku zikiwa imesalia siku chache kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya, bodi ya uchaguzi ya FKF inanyoshewa vidole vya lawama na baadhi ya washikadau wa soka nchini kwa kile ambacho kinachotajwa kama kutoaminika. Kulingana na Doris Petra ambaye ni naibu wa mgombeaji Nick Mwendwa pamoja na David Gikaria ambaye ni mwenyekiti wa tawi la eneo la Central Rift ama ukipenda katikati mwa bonde la Ufa, bodi ya uchaguzi chini ya uongozi wa Donald Kipkorir haijaandaa mkutano hata mmoja, jambo litakalolemaza uchaguzi huo.
The federation should hand over the process of verification of clubs and the process of doing the list of the delegates to participate in the elections to be done by the electoral board, as stipulated in the constitutions of FKF and even FIFA.
What you're just asking is that the electoral board needs to take over the electoral process. And this is by, first of all, they should have met. 2 weeks to the election, the electoral board has not met. And they have not even, it is so surprising, they don't even know what the rules are talk about. So we are telling Honorable Ali Wario, the minister, that you need also to take charge. And it is a shame to you because you allow now the deputy president and the president to come and take your responsibility, which you are supposed to have been doing. So it is very unfortunate that the minister has not taken his responsibility seriously.